Yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Ken Chief, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 51, manze, an in-house episode.
I know, right?
I'm joined by the whole team, manze, here. Today we are gonna dive into our culture things, manze.
One.
On my right, kuanzia hapa ni mzee mzima,
Hello. Mwalimu mwenyewe manze.
mana mwalimu,
Mana mwalimu.
The teacher with no work. The unemployed teacher.
the unemployed teacher, Mwalimu Pito pale,
I know manze jo. Si ni wale walimu tulisema manze kufunza ni tiresome and it's some millennial shit.
It's
millennial shit.
Manze.
nilikuwa kidogo niseme it's some gay shit.
No, some millennial shit.
Nikakumbuka mwalimu wangu wa math bado wako.
Anaweza kuandama man.
Eh, anaweza niandama.
Ah, anaweza kuwa ndama. Hello.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hey, kazuri yako.
Hello. Kazuri, wengi hawata relate though.
I know, right? Hiyo ni ya
Ako nikaweka napita kaa ndege.
Mbaya.
exactly.
On my farthest end niko na the one amazing mwana PV, kiongozi wa biashara zote za mbovu.
PV Traders, your online number one.
Kichwa manze.
Biashara zote mbovu.
Mbovu.
Ile mbogi nataka kwenda kwa Saito.
Kimonyoski ndo hiyo manze.
Iko hapa. Mimi ndio nitakuwa tour guide wenu huko chini. Huko kwa moto. Kazi ni kuwachoma, kuwachoma,
Halo.
Alo.
kuwachoma, kuwachoma, kuwachoma.
Na unajua nilicheki ni ati you are the only person mwenye unaweza tuchoma na tusikie fiti.
Na msikie fiti. Sema
Hey.
Kwa tu unachoma
kuchomeka.
Walai.
uki vibrate hapo juu ya uchungu, unaelewa?
Uko
I know,
Ni
sure tutasikia uchungu.
right?
mbaya.
Uko sure tutasikia uchungu.
Mi sijui.
Okay, unajua sahi kuna series ina trend, a Kenyan series.
Sayuni.
Inaitwa Sayuni manze, and manze like character, like unaona character za Shaito na PV.
Siko
Same WhatsApp group.
Zetu
Zetu zetu
Sema
zetu.
manze.
tunafanana.
Ndani nditni.
Yo!
Na ni mbaya.
Zetu manze.
Inaweza kuwa mimi ndio representative wake huku.
I think kila mtu anafaa watch hiyo shit manze, like ukiona Shaito unaona tu PV.
Kabisa. I think Kenyan
Ni mbaya.
production industry in terms of short films and movies
Hey, imegrow, imegrow.
Watu wanajituma.
sahi watu wamejituma.
Imegrow man. And I'm like, yo.
Shout out to Abel Mutua manze and field director.
Watu ni kujiseti kusema.
Okay, now wase wana manage aje kutupatia like the premium feeling kwa zero budget ni MBs pekee.
Wanakaa tu
Like unajua ni free, YouTube ni very free.
very free. Na ni premium.
Na hiyo stuff una watch for free na inaku nice by the way, uko like hii akili yenye iko behind this thing manze ni
Mbaya.
Inafaa kuwa
Mbaya sana.
akili noma.
nalipisha kakitu.
Man, hadi una feel
Hii akili si noma.
Members only.
ushai feel una cheat, like uko guilty, uko like ama nimehack.
Cheat code.
Ama
Mbona na watch this stuff for free?
Ni kama ukitumia ma apps fulani for free.
Umezoea Netflix.
Umehack Netflix, umehack Spotify, umehack kila kitu.
Nice manze, uko like na siku itadai hii kitu ama siku itaisha. Unaona kuna koka guilt.
Yeah.
uko na privilege on zero budget.
Manze, Abel, tunakutambua manze, tunakutambua.
Shout out manze. Hawa sema wamemove hii industry mbaya. Hii industry ya creatives wameiweka.
Vibaya sana manze. Manze mnatu challenge by the way. But guess what? Tunakuja kuwa replace.
Mwalimu is there.
I'm there. Tunakuja kuwatoa manze.
Mwalimu ako hapo ndio hiyo mambo.
Tunawatoa tuingize.
Tunakaa manze. Nyinyi tu mli benefit mkapata fans.
We. Sikia.
Ati ukapata?
Walipata fans. Sio tuna bado tujapata
Oh.
Amesema tutatoa tuingize.
hiyo fans.
Kiku kijana ni bloody fucking by the way.
As in watatoa vitu zao, si tuingize.
Au msi ashaifanya kazi kwa M-Pesa, like anajua kutoa na kuweka.
Oh.
Okay, naweza toa, naweza weka. Anaelewa, ni msi ako na till. Ako na ni
These people.
Alafu hesabu fiti huko ya kuingiza ukitoa.
businessman.
Kuweka ukitoa, kuweka ukitoa, kuweka ukitoa.
By the way, exactly. Lazima.
Transactional yani.
Hiyo ndo life.
Si kuweka sana.
Unaweka, unatoa, unaweka, unatoa, unaweka, unatoa.
As in unaweka una withdraw, unaweka una withdraw, unaweka una withdraw.
But then nimeona wanaume tukitusiwa sana juu ya history ya IShowSpeed venye tunaenda ati kushabikia venye tunafanya. Ni uhu kama Binde hapo.
Hey, but that, yeah.
Hey chat.
Hey, chat.
Yes, it's Binde here again and I'm waiting for IShowSpeed to land, manze.
Hey chat. No, I just confirmed.
But they talking about.
He will land tomorrow at noon. So chat, chat.
Na ujue uko kwa list PV.
Niko kwa list.
Uko kwa list bro.
Wait.
Pito. We Pito uko kwa list.
Kwa list manze. But unajua Vinde like ame control internet for some like 2 weeks, like a week.
Tunapatana huko kama airport. A week, a whole one.
Consecutive 10 days ama 2 weeks.
Actually, mi nilikuwa nimeamini at some point enyewe wase
Yeah. Vinde ako
Binde ako
wanacontact.
serious. Ni si tuna
Because the guy angeingia tu hivi kwa TikTok, so guys, updates, nimepigiwa na team, hey chat,
chat. Hey chat.
Hey chat.
hey chat, nimepigiwa na team ya IShowSpeed. So unataka tuanze na creators wako chini.
Ni mimi nitakuwa na control CBD.
And I was like, hapo tu atapata Tribe 18 mahali aseme. So mi nimeona ile podcast sahi tunaweza leta IShowSpeed ni Tribe 18.
Ni Tribe 18.
Msee amechukulia njaro manze. Then from nowhere anaona nani ndo ameingia hapo.
Vinde.
Anaitwa nani huyu dancer?
Lakini mi I truly appreciate the level of pranking yenye alileta.
Polo Blue.
Hiyo ni some next level shit.
By the way,
Wewe una me I was convinced. Weren't you convinced?
I was
100%. Mimi
Mi nilikuwa
convinced.
nilikuwa najua ni Vinde.
convinced. Alafu namuona kwa some side track hapo hivyo.
Akisanda.
Buda ametry anything to get noticed hadi analala juu ya.
Ya gari.
We do like
I think ilikuwa feeling ya ile ya kuona speed. Hadi ika take over.
Joe.
You know venye unasikianga tu uko like
What? At some point hadi una get kunini, una get ku understand mbona hata tunaambiwa we are acting weird around, mbona mna acting kama nyinyi mashoga manze. At some point hadi uko like VT hapa, VT hapa.
By the way, msene, hey, kama kuna the prank of the year,
Alikuwa sana.
Umetusurpass. Hiyo 2026 prank of the year VT tumekupea
tumempatia manze, tumempatia manze.
Tuko January.
Kwanza the fact that alikuwa ana convince public figures wana
Januari.
Bana.
sip kwa DM yake ati Vinde si uni create a slot
Hadi nilikuwa nimesikia ndani ya list bana hata ka
ya hii list manze, pia mimi nipatane wase wakubwa manze, wanaingia DM yake
Wanaingia DM.
hadi
like washaamini mse ako serious. Enyewe ni ukweli. I mean, hey, that was magical.
and then niliona asubuhi, unajua Samiro?
Ezamiro ni actor mnoma manze.
Samiro akisema venye hata alikuwa amewekwa kwa list. Ati hadi alikuwa ameambia ati alikuwa ameambia Vindi atambeba na Mark X yake. So kila kitu ilikuwa well planned.
Ah! Ni mbaya manze, ni mbaya.
Until saa hiyo siku ikafika. Wakapata wako wapi?
Hata niliona Muluo, I think Sunday aliweka stories manze, tumechezwa, nikajua ni story ya nini.
Kumbe ilikuwa prank.
Cause Muluo after Vindi amemhype akasema like Muluo must be the list.
Yeah.
Alikuwa anatoa content back to back, anasema hey chat, sijui nini, like anataka pia
Back HR.
Hiyo attention fulani.
nani IShowSpeed azione before wapatane, cause alikuwa sure tunapatana. But sasa kitu ilinibo tu manze ni huyo boys wetu wa kuimitate kila mtu. Anaitangwa nani huyo msee nini?
Jemo Desin.
Niona ametoanishwa vibaya man.
Hey, this
So
Si kazuri, si
lakini mimi niliona
I think azuri though, but the thing about Vindi, not Vindi, Jemo Desin alienda
kazuri. Ah.
choko juu.
na high energy yenye Speed anakuanga nayo. Manze na hiyo speed anakuja masaa mbaya, anakuja masaa ushachoka huko 5 6.
Oh, kijana ni coach.
Speed amespend 5 fucking hours on a live stream.
Wako like, what the fuck is this?
So alikuanga frustrated akampush. Nyuma yake ni nani alikuwa hapo? Forex trader wenu hapo.
Alright.
Alipigwa pia yeye akaanguka. So mko na maselebu wawili washaangushwa.
Sweep moja hatari.
Like it was crazy. Ule mnaaminia mwenye ameleta crowd. Jemo alikuwa amekuja na crowd yake by the way, akizifanya.
Jemo alikuwa na crowd mbaya sana.
Manze, cause
Shout out to Jemo Desin by the way. That nigga.
sio yeye kama
Ooh, ooh,
Ujaribu.
kuna mse mwingine ni najua ni anaitwa nani baba mwenye work na nani
ooh.
Geometric baba.
Geometric manze, like walikuwa wamejaribu wanaweka design ya Aisho, wameimitate kabisa man.
Man, Toto.
Si alikuwa hizo speed wa Githurai? Ilikuwa mimi, that's our own.
Walikuwa wamejaribu by the kuimitate nani, walikuwa wamejaribu kutengeneza Aisho. Niliona by the IShowSpeed wa Ethiopia manze, and he was like, ai, mko sure mko related? And I was like, saa Kenya tutaofa nini? Jemo ametokea, niko like, yes.
Kumbe Jemo hapo.
Yes.
Jemo anafananaga kila mtu.
Yes, we got this.
Kila mtu.
Manze.
Look alike.
Jemo anafanana kila mtu.
But hiyo ni talent. Hiyo nayo ni talent.
Lakini sidhani kama anaweza fanana na PV.
Na PV.
Ni ngori.
Ni ngori.
Ni ngori.
Hiyo hapo tu. Hiyo tu ni Mungu tu ako na hiyo.
Hiyo ni Mungu tu ako na hiyo platelets.
Yenyewe venye alitengeneza hiyo tu ni yeye tu ako nayo man.
Ni yako na
Unacheki ile structure ya plan yenye iliandikwa kwa karatasi ile changoaje ile ya kudraw.
Masterpiece.
Hiyo ni yako nao pekee.
Ni yeye tu ako na masterpiece ile yenyewe sasa yenyewe.
Like
the real one.
Unaona hii time tukiwa watoto kulikuwanga na hii cameraman ako na kaitwa nini?
there's no one else like you, bro.
Gani yako?
Ka negative. Kale ulikuwa unapigwa picha but unaweza tolesha ukiwa na hapo unaweza tolesha.
Oh, aha. Unapigwa.
What
Ah, black and
Oh, kale kalikuwa
wako nako
white.
black ulikuwa unapatiwa.
unaka unakojua.
Oh, unaona?
Manze, lazima ukapulishia
Exactly, uone hivi ndio utoleshe picha kaa
alafu bado
Sasa mnaenda
hiyo, lazima ukuwe na
inaweza chomeka.
kutengeneza
hako. Exactly. Yeah,
That was crazy.
Lakini history ya wase kukua like look like haileti shangwe.
ndio hiyo.
Umeona huyu look like wa Haaland.
Bado ileti shangwe.
Eh, god damn.
Nimemuona. Nimemuona.
History what?
Umse kusema ukweli, he doesn't look like Haaland in any way.
Yo, hata kidogo manze. I think sometimes sisi mabeshe tunawadanganyanga.
I feel like kitu ni kuvaa shati ya Man City imeandikwa Haaland, alafu kuweka hiyo nini nywele kama Haaland.
Inamdanganyanga. Nywele inamdanganya.
Man, apart from that, nothing fucking else.
Watu waende mjengo.
But do you know hii hype inatokanga sisi kwa mabeshte?
Acheni.
TV. Ma unakaa Kai Cenat.
Unakaa Haaland.
Then nafanya ubelieve.
Mabeshte wangu 10
Nafanya ubelieve.
Lakini ukisikia kitu umeambiwa na mabeste, wewe
Na insight.
unaamini.
Nikaa kuna beshte yangu fulani anaitwa influencer Mwaura, unamjua?
kwanza unafaa kuifikiria.
So jana tumeenda place msee na nini anahug mti.
Masa influencer.
Then he was like, nilikuwa na hii idea but ningewaambia nyinyi kina Pinto mngeni
Mgeni.
Ingekuwa
hype mnionyeshe ni real ati unaweza hug hadi for 8 hours.
unaweza
Uski, mimi angeniuliza na mahai na mahai.
But yeye anajua haikusimama for
Twende, actually mimi ndio nitakurecord the first 5 hours.
Manze, naambia the first night tutakuwa na wewe.
Walai bro inaweza.
influencer ikufikia, hiyo ni story ya ufala. Hiyo ni udu.
Walai manze.
We, labda uhug tree labda for 100 hours.
Manze. Ai, 100 ni nyingi.
Lakini si ati 100, ndo tukuamini. Kwa una hug kama mademu.
Atu prove.
Lakini inanishangaza.
But sisi mabeshi tutakuhype, but deep down tunajua manze huwezi, but tunakuhype tuko like
Ikae some gentleman shit.
Inanishangaza tu.
unaweza.
Some men should be giving out miti, but wao wana admit.
Wana hug miti. It's bad.
Eh,
It's bad.
It makes sense. It's bad.
Ladies outside here are just
jo.
Yes.
There is some reason si valid.
ni huyu.
Kama kuna boy niliona hapa tu macha. Jina jitanganie MC Yobi ama ni nini?
MC, kuna MC Yobi na kuna
Big up
Shanzu.
MC Sanzo.
MC Yobi, big up, big up ule kijana
Sasa Yobi
Sanzo.
anachizingi ground Machakos.
na ndama vibaya sana.
Namuona.
So Yobi amejaribu kuhug mti, but
Lakini tulikuwa na ndama hapa.
By the way.
reason yake ati in solidarity with the D and E students. Like what the heck?
Nini hiyo hiyo ni mission inakaa aje hadi wewe?
I mean,
Are you
unajua kuna point unaweza leta hata kama ni wanaume tutakusupport. Una hug mti but reason yako ina make sense.
hiyo ni legit.
Ina make sense.
But sasa ati una, okay, una perform low performance, like una support low performance.
This hilo kwa we, msiite watu wa D
Performance.
Bana.
performance.
We.
Sisi kama watu wa D tulijaribu, ni venye saa hazikufika venye mlikuwa mnataka.
Thank you. Kwani wao si watu? Unajua by the way kuna mtu sahi ana run kampuni kubwa alipata hiyo D.
Okay, ni watu. Exactly.
Ama C minus.
Wangapi?
But ufai kukuwa in solidarity.
Wangapi?
I mean, ni wengi.
Ni wangapi wanaenda na kampuni na D?
Mi najua a lot of these students wame employ A students.
Okay, like kuna wase wame make it in life in terms of, by the when we say yeah, when we, thank
You should talk about making it. There's a difference.
Exactly.
you people. So ukisema this man has made it, this specific person has made it.
Bibi, mtoto mmoja na gari.
First, nini, what do you look? Unaangalianga nini ndio useme huyu msee ame Yep.
Ni ameachieve nini?
Si
Like okay, not in terms of academics, but in life ako like ako na ameestablish family, wealth, nini na nini, ako na kagari, unajua manze, hey, msee in the African culture, hey, this is a man.
ako na kagari, hatembei, huyo asha make it.
Anaweza hata itwa kwa mkutano ya Monada.
Ya Monada na atoe point iko na a very strong one.
Na atoe point. Aseme hii kijiji inahitaji nini na nini, cause family yake iko sawa at first. Pia ako na do, ako na kagari, ako na shamba, ana farm na nini na nini. Tunasema this is a complete African man.
That's a man.
Exactly.
Hata kwa in the Luhya community huwezi address the elders na if hujaoa, if you are
Yeah.
Exactly.
not like a gentleman.
Na si kuoa tu, tuone familia yako iko imesimama,
Yeah, unaweza kuweka ni familia stable, si ati nyumba ina ogofia ogofia.
inayumba yumba na nini, ati unagongewa, mtu anajua uligongewa juzi huku na nini na nini.
Ashaanza kugongewa.
Hii ni constant.
Mko na ubaya. By the way, we have spoken about hii mambo ya wasee kuhug miti. What's your take on that? Ni kama it's becoming a
Okay, for me,
Tafuta kazi.
challenge, TikTok challenge literally.
Tafuta kazi.
yeah, actually kuna kitu nilikuwa nimepost jana is the latest economic activity.
Iko
Cause at some point mtoto wako atakuwa anakuuliza, hey, na dad ulimake aje?
Ano, Wakamba washatoka kuchota maji.
Ah, mimi nilihug
Buda yo.
Iliya mti.
mti.
Kucha mti.
Unaona kama mimi nimejua kama sasa
Iliya
Kushikilia mti.
ukiuliza, mi nilipata bonus ya kahawa na nini na nini ama nini.
Mimi ulidu?
So, mimi nilihug mti.
Niliaga mti hakuna
8 hours. Nimehug mti
pale tao.
By the speaking of,
nikapata do.
in biologically speaking, do you think anyone can actually hold a tree for 84 hours?
Sure. Yeah.
Unaweza.
Biologically speaking, without
Yeah.
Yeah.
having the normal human things like believing yourself,
Kama
Mm-hmm.
going on short calls,
hapana. Kunyora nao lazima akuwa ananyora.
Short call mi naelewa.
aya,
Eh.
Haizi kuwa ati anyori.
eating,
Mm-hmm.
nini, resting, because we both know, we all know you cannot stand for 24 hours.
You can.
You can.
No!
Can.
Wakati you can.
Ni venye hujafikisha your limits to that.
Biologically speaking, tuko na no, tuko na simu hapa. Wacha tuangalie.
You can Google.
Sasa huu.
Imagine 24 hours is very possible.
No. Can you stand
Mm.
Very standing.
Standing.
for 24 hours? Stand.
Yeah.
Kwani soldiers na unaendanga hadi 72
Hiyo ni mbaya.
Manze.
hours.
Hawawezi simama, wanakwanga on the move. Wanakaa, wanalala.
Si ndio hiyo? Difference
But
Umse halali.
ya kutembea hata kusimama
okay, maybe useme kustand kama like unajua kuna vile unasimamanga una change mguu but bado uko hapo but
on one spot. On one.
Okay, better question than that.
una move move.
Can you go for 84 hours without sleeping?
Yeah.
Yeah.
You can.
Manze, mlifanyanga biology gani nyinyi?
Actually mimi nishaienda 72 hours,
Unaenda
Eh?
3 days consecutive kama sijafunga macho.
Eh?
siulize watu wa mapenzi. Na tunakosaka kukula hadi siku 3.
Oh.
Tunakosaka kukula hadi siku 4.
Kulala siku 3 manze.
We najua ulipatiwa break moja ya century.
Sijalala siku 4. Mimi hata siwezi wiki moja sikulala. Sikuwa nakula.
Hata like kuna vitu tu huoni kama tu ni necessary. Hata nalala, na mbona
Lakini niko naenda
Ati nalala.
nilale? Nalala nini?
I have no purpose.
Kumbe ni trauma ya kwatu. Unakaa hapo unasema na yenyewe kamene mwenye ngaini kiwangi yo mwenye iwe.
Aki, aki.
Mbona umeniacha hivyo kamene?
Ni mbaya.
Ni mbaya. Unakaa unasema na si nilikupeleka out nikakubaia maua.
Eh.
Nimekufanyia kila kitu. What is?
Okay, ushaikaa hivi, umetulia tu, uko like uko at your own very peace. Like unasema tu it's all about me and myself. Then una click. Unakumbuka tu, una click manze, ndo hizo manze memories zinakuja like una click tu manze.
Kila siku. Kila siku. Daily. Daily.
Lakini watu watafute mjei, watu wakalime, waache kuhug miti.
Unapatanga tu umeclick.
By the way, exactly. Cause mi naonanga kuna, okay, there is a trending comment kila mtu, okay, at some point unaweza chukulia positive na negative, cause hata kama mtu ako talented aje, kuna comment iko like, by the guys, hii tu ni uvivu ya kulima.
It's becoming monotonous. Hii ni vivu ya kulima. Hii ni vivu ya kuandikwa kazi.
Eh, but okay, mi na feel pia kila mtu tunapotelea farming. Like mkamcheza ameona Pinto ametrend, ako like, ah, hata mimi nataka kufanya
I know mjei.
Hata mimi
Nataka nijaribu
hii.
naweza trend.
hivyo.
Eh, nataka kutrend manze,
Naweza fanya hii.
Alafu
Kwani ni nini?
nikaenda guys manze, like
njia yenye ulipitia siwezi pitia juu naweza pata wameweka roadblock. So you need to look bad.
sure, exactly
Si ati kila juu ulifanya hivi ati mimi na hapana.
manze. I mean,
Yeah.
Angalia pia wewe.
that's so millennial shit manze.
Thank you. Unajua millennial nimesema aje? Millennial wanaaminingi if this system worked, then why try a new system? Let's go with this. And that's how I end up to make the same same decision as everyone else before them.
Exactly manze. Unajua mkache nimekuwa home like okay for some a long period home, and
Hii ya December
Umhug
I was having a conversation na mzae and he was like, not evil, he was telling me like, oh, some millennials,
ulitry kuhug mtu. Yeah.
Oh, utalipa tax ni
they believed kama ni biashara ni some specific families wanafaa kufanya biz. Like walikuwa najua, ah, we yako haiwezi enda mahali.
What?
Unaona kwa kina Muchiri wanafanyanga agrovet.
Eh, ai mse anajaribu nini? Haiwezi enda.
Hata siwezi kusupport.
Hii kitu inaaminiwa kama ni biashara ni ya walimu, jioni akifunga shule 4 anafungua kashop na nini and they believed and at some point, yeah, and that's like walikuwa na believe kuuziwa, mi nimekuja na so yangu niuzie unga, ni favor umenifanyia.
Kuna mtu anashikilia yeye anakujanga jioni. And it became a system, eh?
Si kama sahii una feel mse wa duka unamfanyia favor. Hiyo time yao,
Kununua kwake.
I'm doing that fucking nigga some fucking favor.
hiyo time they felt huyu mtu
No, I'm doing you a favor.
Buy it from you.
amekufanyia favor, amefungua shop.
No, I'm selling to you.
Like, do you know guys wangelala njaa juu huyu mwalimu ajifeel kuuza leo.
Lakini nikafungua kazi.
Eh, leo like amechoka, kona mood swings, sifungui shop, watalala njaa.
Washeni leo tukule githeri ama kwanza kwenu najua waru ziko readily available.
Eh, so anakula tu hizo viazi tu.
So mnaweza kula matoke hiyo usiku.
Mlikuwa mmeshataka hata kuchukua ka rice quarter, but hamtachukua juu ako
Watu hatukulangi matoke.
Mnakulaga
na mood swings.
Default ni githeri. Default ya
yenye
And I was
anything.
iko na manini, yenye iko na manini ndani yake mawaru.
like, manze, that's so weird.
Ati ndio yenye iko si waru na githeri zinaendanishanga it's normal.
Ngoja mato. Eh, hiyo kwanza ni perfect man.
Pata default mingi na home.
Alafu sasa uimarinate na kaova, ushamaliza man.
Yeah, I believe that.
Eka over. Aki ushamaliza
Sasa ushamaliza manze.
So loko za Narumoru, Nyeri, kagitheri ukienda kukula unasikia uko top top.
Top time.
Usikii githeri ya bati ni ya huku ya iti.
Ai.
Wacha.
By then ni kweli.
Ni mbaya. Alafu kimekaangwa
Honestly, honestly.
Mbaya.
vizuri. Huku amekaanga chuma kula.
Kamekaangwa then vitunguu si ni zile unajua kuna, yes, kuna zile za onion
Onion.
Na kuna ile
Alafu kuna ile
na zile za leaves zenye zina marinate githeri.
za leaves, the green ones. The green ones are better.
Sasa ziko zote manze.
Zinakuanga better.
Unaenda tu kwa hoteli uko like, aki Mungu bariki Wakamba, like what is kama hii.
I believe wala ukikula chakula imekulwa na green na wajua unakuanga bloody fucking.
Hata mi hii time nimeenda home I was like,
Hautakula maembe wiki mbili.
hii maembe hata tumetosheka nayo.
manze, kuna time nilitest kwa group niko like, see you guys feel kukaa home, like kukua kwenu mna feel hivi like siku imepita hujaspend hata 10 bob.
Hakuna kitu umespend.
But how to spend anything ni job.
Kitu but kivi alikuwa na expenditure.
Ya chuoni tu.
Eh, maximum ni
Mimi nilikuwa na
Si Asubuhi na jioni.
chwani ama 100.
Zi ilikusikia huko ilikuwa moja juu ya
Ama asubuhi, lunch, jioni.
Juu ni strong, ni yenyewe, ni local.
Tatu, tatu.
alafu juu umekamkaa visitor, so wase wa ocha watakuwa wanakuwakilisha like daily daily.
Mm. Wako
So unahitaji ile yako personal kuwa peke yako.
manze. Wanakuitia tu.
We kazi yako ni kuitiwa juu hata umetoka
Na hiyo bado ni budget ulikuwa nayo huku macha.
Nimeelewa. Juu wewe sahii umekuja kama superstar.
kabisa.
Exactly.
Umerudi kama wewe ni umetoka Nairobi.
So kazi ni kuwashiwa.
Umetoka kwa jiji. Ai. Wewe ni mnoma, umekuwa huko.
Alafu
Na umenona hivi. Kwani huko life ni mzuri aje?
hebu kuja tufanye hivi ukituambia hivi na hivi.
But then mimi nili experience hiyo shit manze, and I was like, man, and I think nyi mnafaa kuwa msha save.
Bana, hao wanafaa kuwa wananunua hadi wanafaa kuwa na invest in Machakos.
Eh, maploti, magari, manze, cause I was like, tell me how whole day imeisha, kitu nimespend ni 20 bob ya MBs.
Mimi nilikuwa
The whole day, like unajaribu kutafuta outlet.
hakuna
Hakuna manze kitu like breakfast hata haiko kwa akili, wewe unaamka iko ready.
haiko. Kazi ni kuamka tu.
Lunch hata saa unajua home, uzuri ya home, saa 5 ikifika akili inapiga tunakula nini lunch.
Three meals. Unakula ehe.
Wanakuomba ideas but bila do. Eh, useme mi nafikiria tuchinje kakuku nini nini like
Chinja, unamaliza.
Jan.
bila do yako manze, si kama sahi kuku lazima ujue 7 so
Usikii hivyo ndivyo nilikuwa nakaa nyumbani.
Kuna project ya poultry farming nilikuwa nimeanzisha last year na tumekula zote December.
ishaenda. But then nimeona hiyo, I think hiyo ni project kila mtu anafaa kuwa nayo.
It's January. A new opportunity. Anzisha tena.
But
Jan, by the time inafika Dec, uko na makuku kama 30 hata kama za kukula.
Za kukula
speaking of, in matters to do with business, hiyo ni kitu wase wengi wamelalia. Like you can have your like 100 ni chickens hapo zi broilers za ku lay eggs.
Kuku.
chicks.
Na unachukua two local, 3 4 5 5 local shops.
Shops. Una supply.
Local, local, like literally local kabisa.
Mm.
Zile za hapo kwenu,
Mm.
Ehe.
we nitakuwa nakupea na hii mayai na 10, 12, 13.
Mm. Mm.
Uza na hivi.
Exactly.
Si utakuwa umekula profit. Like ukichukua tano, alafu umake sure production yako iko consistent.
Mm.
Manze umekafunga. Hakuna kitu tamu kama kukuwa na your source of income yenye iko guaranteed. Iko guaranteed. Uko like kesho naamka, kesho ni weno naamka hivi, pesa zangu ziko ziko.
Lakini sasa shida ya kila mtu sasa anaweka kuku.
Yeah.
Ishakuwa like it's a common,
Anyone.
But
ishakuwa like a common.
Yeah,
I think si kila mtu cause
but still it's working.
It's not working.
Ukiangalia place nimetoka huko huko juu.
So Kameo mko na duka ngapi?
ni nyingi duka 20.
Kameo kuna duka kama 20 hivi.
Ziko 20.
Ni mob.
Hiyo shopping center.
Kuna kuanga si kama Katoloni, usihesabu Kameo kama Katoloni.
Toa klabu, toa klabu, toa klabu. Tutoe klabu na kanisa.
Kameo ni kakubwa kidogo.
So ziko 10 to 15.
Na iko na hata iko na place ya kukula kuliko huko.
Hata tuwapate tu 10.
10.
Mm.
10 kwani watu wangapi watasupply?
No, 15 15 to 20, 15 to 20.
Hiyo shopping center ina
Unaona
Alafu chukua,
20.
PB acha tu nikuambie. Okay, sisi kwetu ni around, like okay, si around kabisa, but place sasa kwetu ni place student wa Dedan Kimathi wanaishi.
Ehe, High Court.
So my mom ako na ka a local shop. Sisi sema ni shop kubwa, but ni a local shop. But up to now kuna wasa wanakujanga kwa shop hawana pesa, wako na mayai.
Hawana pesa. Wako na mayai. So wanaleta but hiyo ndio inakuanga nini ya nyumbani, unaleta mayai,
Wako like wako like hii mayai 10 nataka unipatie
nipatie keki mbili.
that still happens.
unga na nini. Juu hii
Mbaya.
Hiyo ni last resort bana.
mayai madhe atauzia students na ni za kienyeji, atauzia students
Usikivyo ndio nilikuwa naiba mayai kwa mokoro.
Unaenda unachukua nini
20 20 20 20 20.
Napeleka kwa
kwake?
Unaingia kwa shop
duka, napeleka kwa duka, napatiwa keki tatu, hapo wengine napatiwa cash.
exactly.
Napeleka pool, napeleka
Na unapenda makeki
When was that?
PS,
bana, ma queen cake.
When was that?
GTA, huko ma 2016, 2017, 2018, hiyo
Kitambo.
Unajua kuna kama mimi nimeona juzi ati kitambo ungeibia mzazi so uspend unabaki na change na unakuwa like uko
time. Mawe moto. Na je, hadi unashangaa.
Hadi wewe ndio
serious
Unasema change wapi?
the richest kid hadi. Unaweza wabaia masweet masweet masweet.
unaanza kufeel guilty, uko like nikionekana pesa nitasema nimetoa wapi?
Itatoa. Juzi haikuwa inaisha, hizo haikuwa inaisha.
Umetumia kila kitu, uko like haiishi.
Ni mbaya.
Sasa uko na sukari guruka kanini kamzima.
Yeah, manze, umecheza PS.
Naishi.
Tunakumbuka mimi time nikiwa around class 5 huko ma 2012 nini, like PS ilikuwa ni 15 bob, 20 bob.
15 to 20.
Eh, manze, like Truck Simulator, GTA na nini,
Na Truck Simulator. Na GTA, na GTA Vice City.
Ilikuwanga GTA 4 ama ni GTA 4.
racing manini. Eh. Umeenda umecheza umebaki like ulikuwa umeibia msee, ulikuwa umeibia madhe 100.
Si unasikia wezi wanaicheki.
Manze uko na do manze unarudi home hata na do uko like fuck.
Napeleka wapi?
Eh, inapeleka wapi?
Juu mkuru atasikia niko na coins, utamwambiaje?
Eh, anasikia uko like umetoa wapi?
Sasa
Umetoa wapi?
Utamwambia ni zimetoka
adding to that, kuna siku tulikuwa tunauzanga makago. Si unajua cargo?
cargo pads.
Ah, no, no.
Sisi tunajua cargo pants.
Not cargo pants. Sasa cargo
Isikuwe ni managu.
Oh, makago ni unajua goons
cargo tulikuwanga tunaita ni scrap metal, eh?
Oh, maskrepo.
wewe sema skrembo na nasema kago.
Scrap metal. Si tunaita cargo.
Unaita aje kago?
Cargo.
Wallahi tulikuwa that's the nini, the best name.
Kago hata
Like hiyo ilikuwanga ukisikika una anauzanga cargo, unajua huyo anakuanga na ganji.
Ako na do, I know right.
Huyo hawezi kosa tumia twake saba nane thao hivyo, anakuanga tu nazo kila saa.
nilikuwa nafikiria ni maonga ndio tunaita kago.
So siku moja tumeenda mission moja imeleta, tulikuwa tunaziita mission guy.
Kumbe ni mascrap. Exhibition.
Nilikuwa niambie kuwa na mavitu mnaenda kufanya za kuleta do. So hizo
Tulikuwa tunafanya hivyo.
Lakini fail.
mavitu za kwenda kufanya kuleta do tulikuwa tunaziita mission.
Mission manze.
Kesho kuna mission, unaulizana hivyo. Unasikia hede kesho tuko na tunafanya nini nini nini.
Lugha ya magoons.
Si utokee.
Naelewa.
Lugha ni ya magoons.
Ilikuwa na mission. Siku moja tumeenda mission. Ganji ikatokea mzuri. Ganji mzuri ni 760. But saa hiyo uko like
Hiyo ni pesa
Hadi seven
12 years.
nyingi manze.
12 years with 760.
Hiyo ni domo.
Eh, yenyewe sasa ilikuwa mingi.
Bro, una wewe ndo kusema hakuna mtu unaweza amini.
Ai! Mzee umezoea mnaenda games unapewa 60
Wewe ndo
Kusema, wewe ndio chairman saa hiyo.
bob.
so si ndio hiyo? 760. Nakwambia nilikuwa na 760 na hiyo siku nimekulanga kila kitu yoyote napenda.
So 760 ilikuwa each person.
I know.
Kila mtu alipata 760 760.
Kila mtu mwenye alipata less alipata 650 juu bado lazima niangalie wewe umefanya nini au hatukuenda ile location na wewe ulitupata pale, so hiyo tunatoa hiyo location like unajua ukidi venye na operating mnatoa hiyo, hatukwenda na wewe ile location, but hii location kwa na wewe na wewe tumeenda zote, so si wote tunapata hii, so wewe unapata hii.
Yenyewe ilikuwa punch. Ndio tunatoa pasi.
Kulikuwa na wenye wanafanyiwa hivyo, hata kuna mtu angekula 4 so wengine wakikula so
Hey,
Mimi sitaitikia hiyo story.
lazima kukuwe na hierarchy, like kulikuanga hivyo.
lazima.
Nimepata 760, nimekula kila kitu. Guess nimebakia na nini?
Mhm.
520.
Ah, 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 ah. Mzee amekula kila kitu.
Five wow. Ushakula kila kitu.
Na nimekula kila kitu.
Na uko na five mbao.
Amekula kila kitu manze. Na uko na 520.
Nimekula mshikaki, nimekula samosa, nimekula machipo, nimekula smoky, I've eaten all junk.
Manze, gone are the days manze.
Hizo mavitu ndo tulikuwa tunafanyia unaelewa?
Eh, ndio ilikuwa kazi kweli.
Yaani hiyo pesa yote yenye nimebaki nayo nikaendanga kuichimbia kwa shamba yetu kwa kakona, kulikuwanga na umbrella tree.
Kuficha.
Specific umbrella tree. Si unajua hizo zenye zina growingi.
Nazijua, nazijua.
Yeah, specific.
Ziko na kaka zina form ka canopy.
Canopy ka umbrella, then inapanda juu kidogo, ina form kengine, inapanda juu hivyo.
Yeah. I know, I know, I know.
Nikaendanga chini ya hiyo mti nikachimbianga 520 yangu hapo.
Money saved.
Kaizika hapo.
Haki ya Mungu, the following day nilienda mahali na nilikuwa nimeweka kamuti
Money bank. Hadi umeweka ma sign.
Landmark. Ni mbaya.
Ni pale, usisahau ni wapi hata.
Wacha nikuambie bro, hiyo pesa nilitafuta for one week.
Eh, eh.
The same, kumbe nilitokwa.
Wewe ulikuwa tena unachimba tena unaongezea tu shimo.
Naenda deep, hapana.
Ukita ile ilikuwa pala.
Naelewa, naelewa.
Imeongezea.
Kumbe sister yangu aliniona nikificha na akajificha pia yeye. Alinitoka yote.
Umeweka five mbao hapo.
Unajua shanganga siku hizi mkate tu anachimba.
520.
Niko like anatafuta nini? Kumbe ako na traumas.
Kumbe ni economic activity alianza mapema.
Kumbe niko na trauma za kuchimba bro.
Eh, mazee uchimbe tu. I know.
Maana alafu ni ile unajua sahii ile pesa yote ulikuwa umesave.
Eh,
Ni ile 520 yote iko hapo. So kesho mandazi, lifestyle ya hiyo siku
manze. Umeibajetia manze inakupeleka
Alafu ujue,
iko kwa ile 520.
lifestyle. I know.
alafu usiku wewe una budget ile pesa umesave.
Kwanza unajua hata nilikuwa nimeplan kuna kashati
Eh, hata ulali.
Kesho hata sikuli breakfast huku.
nilikuwa nataka.
Ai.
Amnisikii na tao.
Eh.
Mkoro ananiambia, namuuliza, namwambia hata kesho ni mimi nitakubuyia maziwa.
Ati nyinyi mnakula ugali? I don't do. Eh.
Hewa kabaya.
Bro, niliendaga hapo, nilichimba hiyo siku, I think nilichimba for 3 hours round. Kesho nikakuja nikasema, ilikuwa hapa, so nilichimba deep, so wacha niendelee deep.
Mbaya manze.
Deeper.
Kumbe nishatoka
Man, yani kumbe kuosha ilianza na siblings like enyewe manze hii town hakuna mtu anaweza kuaminia.
Na sibling. Alafu kesi kai huwezi enda kusema kwa mkoro.
Hiyo huwezi kusema.
Utaenda kuexplain aje
Hawezi kai.
Ulitoa wapi?
umetoa five mbao wapi?
Wacha sasa.
Sasa ni masufuria zake umeuza kama umeziita nini hiyo kuna jina umeziita?
Ah, kago.
Kago. Ni ma plates zake na masufuria umeuza kama
So
Ni kazi inasafirishwa na feri.
kago. But hata nikubig up juu nyinyi mlikuwa napewa do. Sisi tulikuwa tunapewa vitu weird, ati ka piano, ati unauza like in exchange ati unapewa
ah,
Baiskeli, baiskeli.
baiskeli, tu vitu funny.
Baiskeli ilikuwa inatumia 1960.
zile Black Mamba.
Eh, na si ya saa hii.
Sasa sisi walikuwa wanakuja shule wana announce kama Friday, wanakuja Monday wanasema Friday Tulikuwa tuna collect hizo scrap metals na nini na nini na nini, so kila mtu aende akuje nazo.
Akuja na zenye ako nazo.
Tunakuwa tunapatiana kapiano, tulikuwa tunapatiana tule tu brick game.
Mwenye analeta mingi, eh.
Oh, break by the ile brick game ya nini?
Ile kulikuwa na brick game, kulikuwa tunachezanga magame nini na nini, tunakuja manze sikia, like walikuwa wanapewa do.
Aha.
Manze umeleta kgs kama 10 unapatiwa sijui ka piano. Hata hizi tumia.
Na ni kale kapiano ka mkono.
Eh, kamkono manze.
Oh, kale kadogo.
Ka kitu kadogo tu. Eh.
Si pia hata akakatoangi sauti iko fiti.
Hata katoi sauti manze.
Ako ka nini ka watoto.
But imekukunywa design man hadi sijui water bottle.
Kiwi.
Manze kiwi nini bairo.
Wa, enyewe ukigrow
We na pen na ink.
Ah, ni mbaya. Peni ya ink.
Ile ink yenye ilikuwa inawekwa kwa kabox mnajua kaa hiyo.
Fuck manze. Eh.
back that day.
Ilikuwa mbaya.
Mlikuwa unatumia hiyo pen ya ink?
Eh, lazima ile ya kuongezea ink.
Ati ninyonye, unakafinya hivi
Eh?
Bas, chwa
kanyonye ink.
Bana.
chwa ndio kaendelee
Eh, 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 eh.
Alafu ukiwa na hiyo we ni master. Ulikuwa kusema.
Man.
Aja
Sasa hii ilikuwa ni compulsory.
Eh.
kwetu ulikuwa unapewa shule. So ilikuwa imefika place hadi kwa break yetu tulikuwa unapatiwa like hiyo biro, alafu unapatiwa ink, pia unapatiwa raba na nini kitabu tulikuwa tuna exchange.
Ukitupatikana na bairo unapigwa. Na ink.
Eh, si tulikuwa opposite.
Eh, unapeleka
Lakini hizo zingine ulikuwa unapatiwa.
Si tulikuwa tunapewa mabii alafu nini?
Unapatiwa kitu.
Ingine ni ya mapro, ah, ni nyinyi ni wanoma.
Wala hiyo ink.
Eh, hiyo ya ink, ile ya kuongezea ink. Wewe ukiona umepewa hivyo either we ni chopi, ni prefect, umelead department fulani hivyo tu.
Ah, hiyo ilikuwa ufala. Ama ama ni plain.
Sasa sisi hiyo ya ink ilikuwa ni compulsory. Kupatikana na bairo manze ni makosa. Juu tulikuwa tumekaa mkiwa class 7 hapo, tumeidentify kwa hii bairo ya big, ile big.
Over masmoothie na tepe.
Kwa si sharp pointed hiyo ingine, ungeweka ink na iandike kama pen ya kawaida.
Ile big Oh, Na iandike kaa nini?
Obvious,
Oh.
So
unatoa actually si tulikuwa tunatoa ikiisha, tunatoa hiyo ballpoint yake, tunaweka ingine, tunaweka kwa ballpoint ingine yenye iko na ink.
unanyonya. Eh. Oh. So ilikuwa like unanyonya kwa chupa ya ink, unakaeka, then unaanza kuandika nayo.
Azi, si ulikuwa unanyonya kutoka hapa inapanda alafu unakarudisha pale chini.
Juu sisi ilikuwa tu bora uone si bairo imeandika ni hii ink ya kuandika manze, like ilikuwa hiyo fucking hiyo shit ilikuwa compulsory.
Eh, ni ink. Eh.
Ufala.
Ukipatikana na bairo manze ilikuwa ni kitu ungefukuziwa ununulie walimu wote bairo.
Damn.
Eh.
Biro ilikuwa tu ya walimu.
Tulikuwa serious hivyo.
Eh, ni ya walimu.
Eh, nyinyi mlikuwanga low class wala.
Bairo eh.
Si kwetu ilikuwa opposite. Bic ndio mandatory. Kwanza ile Bic ya blue yenyewe ile sasa mzee.
Yenye ni brand.
Wacha hii ingine ya yellow, kuna ile ingine yenye ni clear.
Acha ile sharp. Ile brand.
Eh, hiyo ndio ilikuwanga mandatory. Alafu hii ingine sasa ya kuongezea nini ink.
Mm.
Hiyo ilikuwanga ni ya wale wanoma.
Ya mawali. Sasa sisi kuna saa wa kufinya. Kwa kuja saa ma dynasty, uko na unazungusha ndo kanyonye hii.
Kananyonya hiyo ya.
Eh!
Mzi.
Nakwambia mkate ukiwa na hiyo mademu ako like, eh, ni
Unajua
Wewe ndio mnoma.
huyu. Huyu ndio tunataka manze.
hiyo ndio ile haitoleangu hapa.
Wow.
Haitoleangu hapa. Ukitoa na hivyo unatoa kuiangalia hivi na unaonyesha watu venye unaifanyanga.
Ilikuwa kinono design. Manze.
Alafu unairudisha.
Hiyo si ufinyi hivi ati kunyonya, unazungusha hivi kana nyonya ink.
Hebu niwaulize tu hii swali.
Ilikuwa mbaya.
Encounter yako ile yenye unaweza kumbuka biggest ya Raima ilikuwa gani hivi?
Encounter biggest. Nishaipata encounter kubwa.
Eh, Raima.
Nimepata kubwa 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 kubwa.
Aje.
Kubwa, I think nilikuwa nasema shairi hiyo inaweza kuwa kubwa.
Uh-huh.
Mm.
Lakini kitu ilinibore tu ilikuwa moja. Ni ati nishaiandikia dem fulani letter akapeleka kwa deputy. Haikuwa mbaya.
Ni mbaya manze.
Haikunibamba.
So,
Ni mbaya.
Alafu akaulizwa akasema hanitaki.
uh-huh.
Kai kitu.
Walai manze, shit.
Ilikuwa mbaya.
Walai we na mimi hatufai kukua. In the next life hatutawahi kuwa pamoja.
Ilikuwa mbaya.
You funny enough, mimi nikiwa class 2, class 2 niliandikianga msichana letter, love letter.
Letter class 2.
Alafu class 2
Class 2. Hii hata mimi sitaitikia kwangu hapana.
Eh, hiyo ni mbaya, si ndio?
No, it's bad.
Tuongee tu
Class 2 is
mwenye nimeandikia ako chonjo na hiyo mambo, ako like tupatane kwa field, kuna field ya huko
kweli. Na mko class 2.
mkafanye nini?
Scott.
Wait, mkafanye nini kwa
Hakuna shit kwa like ilikuwanga tu ni kama kuongea, mnaangaliana, mnacheka, unamfikisha hapo karibu na kwao, hata si kwa, karibu na kwao, alafu hakuna shit.
hata mko mnaguzana ngozi.
Alafu kasichana fulani kalikuwa nyumba yangu kaliona nikiandika hiyo letter. Manze sitawahi kasa Muthoki.
Tukapiga tukaomba.
Muvoki we.
Mudhoki.
Muthoki alinipelekanga kwa class teacher tuko class 2. Manze nilionanga war mbele ya class mzima.
Kwa juzi ameandikia nani ile cha.
War. Matako ilifinyangwa na zile viboko, unajua zile mbili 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 mnaletanga.
Mm.
Wallahi nilifinyangwa na viboko. Alafu mwenye ananifinya ananiuliza kama anipeleke kwa Prince. Prince ni hell on earth. Like huyo ukienda kwake wewe jua utarudi ukiwa fit.
Upo manze.
Like wewe you are done.
Lazima utoke hapo ukiwa ka special manze.
Eh, wewe ni utakuwa special.
Utakuwa ka special.
Ukitoka kwa principal lazima ukuje Brufen
I know.
So lakini
Manze lazima kunywe brew.
Ni Brufen direct, ni Brufen
kunywa Brufen.
Mbaya, ni mbaya manze.
direct.
So manze ilikuwanga the worst experience ya Raima ever. Nilionangwa wo mbele ya class. Alafu after hapo unajua ude mwenye nilikuwa nikitaka class 2 sahii ako na watu wawili sahii.
Niko karibu.
Usicheke.
Kwa nini nakuanga hivyo?
Ako na watu wawili na amebitika nonsense. I'm like hata siwezi nikipata na oh, hiyo ni mbaya.
Acha kusema.
Kuchapa ama ni kubeat.
Amebeat like ni ule msichana wa kijiji saa hizi.
Lakini nikabaya haki, nikabaya haki.
Na hiyo nalikuwanga mrembo like by that time ungeniambia otherwise ningekupiga videvu.
I know, I know, I know, I know. Ni noma.
Au mademu walikuwa warembo tukiwa hivyo high school ama raima, siku hizi
Eh, man,
What
ndio
hawakumaliza fiti, hawakumaliza
happened?
waliuma nje.
fiti.
What happened?
Ni juu tuliwa make pia wa feel ni the prize.
Pia yeah.
Then wako like, watu wa nduthi.
Eh bana, msee wa nduthi alikuwa mimi nasema na tumeshindania hadi na msee wa nduthi.
Wanaona wao manze.
Na mimi nilikuwa shule.
Ni mbaya.
Msee wa nduthi alikuwa anamkatia nje.
Anamleta kila siku.
Bana
Alafu ako na gari, unajua bado ana work.
Jo, eh.
So hawezi kosa 200 ya kumbaia hot dog
Hata hiyo lift.
ilikuwa mingi bro.
mbili ama yogurt
Lift. Hata hiyo tu lift.
Unaona sasa hiyo mimi
ama
Ati nyi
nilikuwa
hiyo lift imeweza tu.
mnatembea, mi sitembei. Nyi mnatembea, then dem anamshika hivi.
Hey, I'm telling you.
Ai!
God damn it. You guys.
Anamshikilia hivi kama safety belt.
mimi
Aki ni
Hey.
nimeuza suti shule ati nipate fare at least jioni msikuwe tukienda home ile unajua ile mnatoka kwa gate mkienda mkiongea ile ya kunini.
mbaya. Manze.
Alafu huyo msee wa nduthi anamkujia. Ah, ilikuwa mbaya.
Ni mbaya.
Ulikuwa unasikia hadi umekatiwa.
I know, ni mbaya.
Sasa uko kwa gate.
Dark days, dark days, dark days. And funny enough, the girls that I don't know, but wasichana nilikuwa na folia like 3 2 years ago, sahi si type
Ah,
Sasa labda nitegwe nianguke.
yangu.
na haidai.
Labda sahi hata sijui the worst place I can be in order nikuwe tunaweza match na wao sahi, unaelewa? Like we need to agree that women do
Washafika mwisho.
They depreciate, manze. They depreciate.
depreciate while men appreciate.
Walai. Men appreciate.
Mi wangu naona aki appreciate daily.
Of which is very true.
Ni mbaya, ni
Ni venye unamuona
Unamweka fiti.
mbaya, ni mbaya.
saa hizi, si ametoka hapa saa hii, ni venye unamuona saa hii.
Ni mbaya, ni venye na appreciate daily.
Unamweka vizuri.
Wasema kuna siku inafika alafu
Anamuonjesha, anasikia oh my God.
Unamweka vizuri.
ataanza kuwa huko.
Aha. Ah. Aha.
Hata depreciate, hata
Hello.
Ah,
depreciate. We'll appreciate together. Like we'll be the happy couple you people admire. We be your role models.
Bado inakuanga poa kugrow pamoja kuliko mpate akiwa ashafika na wewe bado hujafika.
Shida ni wasichana wasikii hivyo, siwaambie hivyo, hebu talk to them.
Manze madem, manze. But then kuna, okay, there's a joy mkigrow na mtu wako by the way.
Mnaonaje nyinyi mnasettle lini by the way?
Like there's a joy hadi una feel. Mimi as a dem nimeplay part.
Hamtaki kusettle, mnataka kugrow.
Unajua pia dem akifeel like it's all about my man, my man, my man. Pia kwake ni turn off. Okay, mi like nimekuwa in a conversation na madem like, hey, boy wao ako sawa, boy wake ako fiti ananfiti, but ako like nataka huyu boy tunaanza na like tunaweza grow.
Uko na experience. Yote ni experience.
Juu amekam ku notice huyu boy wako na everything, yeye hako entitled.
Ah, we toka.
Kesho anaweza ambiwa, hey, log out. Log out manze, ishia.
Bio. Shit.
But huyu mse mwenye wamegrow na yeye ana
Sikuhitaji.
Rahisi.
feel at some point hii ni kitu yetu. It's not about him. Ama like si treat hii relationship kama ni ya huyu msee nini nini, like simply na have peace in it, unaona? Eh, manze.
Una have peace, mimi nikifika natafuta mwingine.
I feel like
Eh, na wewe sasa hiyo ndio inakuanga noma. Na ukifika point una feel ah, huyu dem zi.
Ah, huyu ashanichokesha.
itakuwa mbaya.
Ah, acha nitafute kabadi tu fulani.
Enda aende akaburulisha mwingine huko chini.
So do we okay, that's all men will agree like after a while mnachoka, unasikianga tu like ile feeling ulikuwa nayo ukianza ile relationship sio yenye uko na hauna sai, like hata unasikia we hata fanya tu mambo yako.
Una psych inaisha.
Ushaipata hiyo feeling like oh, unataka kuenda huko, ah, si
Okay.
Enda.
niko sawa bado, songa.
Songa.
Okay, I used to.
Adeus.
Like I used to go feel hivyo. Okay, but sahi mi na feel okay, like the more nyi wote mko invested, like jana haizi kuwa kama leo.
Uh-huh.
Yeah, inakuwa
Yeah.
Eh, inakuwa like una feel like like you just crave for this person more and more and more and more.
something different. If jana tulifanya.
If like ukipata ule mse una feel anakuelewa, hakujudge. Kwa shida inakuanga ni kujudge. Like kuna mse anaweza kuja na pate unafanya podcast ako like, ah, wanaume wengine wanafanya electrical, wanaume wengine wanatengeneza magari, wewe unaniambia tunafanya podcast.
Mimi sifanyi, wewe unafanya pod.
Like
Hapana.
Mwalimu unataka
atakuwa hapo, sikiza, atakuwa hapo, But kwa akili ako like mi nataka ule mwanaume nasikia ameenda job, amerudi
Lakini Not the man, eh.
Tunaweza sema huyo ni demu wa Kaisinat.
jioni. Eh, but sasa una ile tu.
By the unajua guy, hiyo kitu ilikuwa ngamba, asijaiona heartbreak mbaya kama hiyo.
Eh, ilikuwa mbaya bedhe ya Kai Cenat ilikuwa mbaya manze.
Wow. Live, live, live.
Mm.
Like tuko live bro.
Lakini pia nao kuliaje?
Unania tukiwa live kwa kila mtu dunia mzima almost.
Stream, una kwa stream yako manze imejaa. Na ni watu wako si watu wake.
Ni wako.
Alafu nikakaa chini.
Hiyo ilikuwa hatua kwa budget yako manze, like unacho tu.
Unacho kwa budget ya yaani inakuacha kwa budget yako.
Unaacha kwa budget yako, followers ni wako, streams ni zako, kila kitu ni yako.
Eh, eh, ni zako, platform ni yako.
Nitakuacha.
Kitu mzuri hatuhitaji guest yenu.
Itakuwa tu Eh, but exactly.
That shit was chaotic. I felt it like nilifeel wow, hata mimi ningefanyiwa hii.
Eh, iko bad, iko bad, iko bad. Ni mbaya.
Ni kama nilete demu wangu kama guest hapa.
Mm.
Alafu tukiwa kwa middle of jokes, tulete jokes ya by the way uko na mtu.
Eh, manze. Akwe serious.
Hata mimi mwenye ai.
Huyu mwenye anafanya podcast.
We ain't together.
No, I can't.
Unafeel hiyo magnitude.
He's just doing shit, I'm doing my shit.
Nijikute.
We no difference.
Mm, exactly.
Yeah, we are just friends, or we just hang out.
Yeah. I just support his craft, but si
Support support is great. Cheka hivi.
Ni mbaya.
Demu akiniambia hivyo nasikianga.
Nasikia nichukue kitu nijitupe. I know.
You can relate actually.
I know.
Wow, yeah, ni mbaya.
With the mi na feel it's the highest time pia wasichana manze muelewe. Like gone are the days that ulikuwa naamini bwana yako lazima akuwe kwa 8 to 5.
Ehe.
Ndo amini I have a man, ama naweza ambia mzazi, bwanangu anafanyanga kazi na Equity, bwanangu anafanyanga like
Ndio mimi anaweza kuprovide.
Gone are the days.
no.
Bwanangu anashindanga kwa nyumba.
Gone are the days.
Nitakuwa pesa but sitakuwa 8 to 5.
Anaweza kuwa na shida tu hapo kwa nyumba na nini, but bora everything
Lakini
Borake laptop iko on.
iko tick, iko tick.
Ah, borake laptop imewaka.
Yeah, juu nimekam kunotice kuna vitu wasichana sahii like wako na hiyo fear ya utaulizwa na mzazi wako na bwanako anafanyanga nini?
anafanyanga nini?
Like hana sense.
Nitamwambia anafanyaga
Anaanza
Just hata tena shindanga ati anafanyanga
podcast. Unaona kaa atakuweza.
hiyo ni nini?
digital marketing.
Hiyo mambo mtaweza watoto.
Isho nedo. Ai, hiyo itakulelea.
Funny enough, funny enough.
Tafuta daktari, tafuta mwalimu, tafuta engineer, tafuta nini.
Tafuta mtengenezi wa
Yeah,
Like, hey man.
ndege.
I have a friend of mine, I won't disclose her name, but recently she told me, she opened up about the struggle she's having about his parents pressuring her because his parents are prime, like babake anarun vitu international wise. Gari anachange kama venye unachange toja.
It is magari.
Mkoro wake ni bad news, like ni ule mkoro wenye okay, we ni msichana wangu but we jua ati yuko tu fiti, unaelewa?
Mm.
But so she leans more on to the father, unaelewa?
Yeah.
Yeah. Hiyo situation, ile pressure ya wazazi wote, mmoja tuko fiti na mwenye tuko fiti, bado anani pressure that I'm not doing enough in my life, like anadhani niko lazy ama I'm not literally doing what I'm supposed to be doing to be where I'm supposed to be. Akampea example na maisha yake, akamwambia, "Do you know your mother was pregnant when I was 22?" Nikapiga hesabu, mimi 22, I'm not 22 right now, na hakuna mtu alishika mimba nikiwa
Imeanza yenyewe imeanza kuclick.
Exactly, manze.
22, nikapita 23, hey!
Uko on the lane.
Zi tafuta.
I was like, eh? So budako alikuwa ashafanikiwa by 22.
Ujue hiyo ilikuwa sign. Hiyo ilikuwa something.
Oh, so I'm doing nothing.
Hiyo ilikuwa something nini.
So I was unaelewa?
That was a word to young man.
Naelewa.
Yeah.
It's a wake up call.
Young man.
Ah, ukira muthuri, mwanake, ukira.
Wake up.
Ah.
Hata unaanza kufikiria about story yake, unaanza kufikiria about story yako.
Na unasikia huyo ni father in law sasa.
Manze.
Father in law. Na namwambia hivyo. So yeye anataka grandchildren hapa.
Aha.
Father-in-law,
Huyu ndio anashinda hapa.
father-in-law, ah, father-in-law, nani father-in-law?
You never know.
Yeah, huyo mwingine.
Eh, si huyu mzee alikuwa anakwambia.
Z, bloody fucking nigga.
Alikuwa anaambia.
So msichana, he was actually asking me chenye mi naona about his life.
So, mzee
Me, I was like, aki kusema tu kweli, in this generation we are, sijaona msichana anajituma kama huyu msichana in terms of professionalism, in terms of addressing yourself to the best decorum and having businesses that are outside your career.
nimekwambia father in law huyo.
Outside, like, na anazija manage.
Nana zimanage.
Na actually anakuja kuniuliza some ideas and marketing stuff.
Take topic.
Tuna discuss, tunamalizana na hizo. Then unakumbuka umse hata hizi vitu zote tumeongelelea
Alafu mnaanza hizo zingine.
Mm.
hajai She shouldn't be engaging in this. Ako na field yake yenye bado anapata do huko monthly. Na budako then anakuja anakuambia you are not doing enough with your life.
Si unaona budake aliambia huyo manzi, afu huyo manzi akaambia huyu fala.
Kani culture.
Huyu fala si ni huyu rifaka ino direct.
Ndio eh.
Hapo hakuna kitu kingine huyu anafaa kuwa anatafuta.
Ushasikia? There will be signs.
Hiyo ni kitu iko kwa family.
There will be
So you don't have friends
Ehe. Those are signs.
signs.
that
Odem akikwambia
Unangoja signs gani
oh.
alikuwa anakuambia ndio hata ufanye action.
Mbona akwambia PV? Mbona
Eh, mbona hakuja
Oh.
hakuniambia?
aniambia?
Ajui PV, akujui.
Zi, oza ni rafiki, ni rafiki.
Zi. Zi. Si PV yako online.
Sitakwambia.
Si mimi niko online. Angeingia tu.
Si mimi nitakwambia, si mimi nitakwambia manze, huyo manze anatujua, si mimi nitakwambia ni mgani.
Hawajui. Hawajui.
Si unaona mimi najua.
Hawajui.
So,
I'm sorry.
Anatujua.
akiambia
PV,
Eh.
ufala, alikuwa anamwambia with an intention. Haikuwa
Exactly.
PV, sijawahi
ati story tu kuongelea.
But then unajua dem unajua dem,
ongelea story personal kwa podcast na yeye. Huyu ni mjinga tunajifanya.
Si ati ilikuwa just for the blues.
but unaona mkati kitu bibi anakwambia ni ukweli.
Ilikuwa just
Unaona dem akwambiangi tu kitu kama hajakupima.
ati hapana, alikuwa anajua
Manze hii jana inakwanga confused.
Make your point kindly.
Like lazima kwanza
mzae alipata mtoto akiwa 22.
Make your point.
lazima apime aone okay, huyu ni msee naweza share naye feelings zangu na future yangu na nini na nini.
We are late.
Make your point.
Ude okay,
Make your point.
You two are late.
anakudai.
You two are late for this thing.
Ni venye hizi type.
You should already have
I should already impregnated her, apate mtoto, tukue tuko na
Ni venye exactly manze.
Wewe ndio unafanya hapa na mimi tuko
kajimo.
Kwanza shakwambia tena kupewa pressure.
yako. Bana babake.
Sijui ni wewe ni direct. Hiyo ni brokers.
Mko na ujinga.
Hiyo ni direct. Hiyo ni kuambia utoi kazi vizuri.
So you guys hamna marafiki who confide in you, like mnakuja mnaongea.
Unless we are doing something extra more than confining hatukunanga.
It doesn't have to. It doesn't have to.
Yako tunajua.
It doesn't have to. I feel like as much as okay, we are horny and lusty.
Si unaona umejisema tu.
Starting from PV, and yet tuna manage.
Lazima ongeza starting from.
Tuna manage kufocus na vitu zingine muhimu zaidi kwa maisha yetu, hadi to a point that hata huwezi fikiria msichana, uko like I've got, hey, kazi nimemaliza.
Shajua hiyo boys achana hiyo boys. Wewe mzee.
Hey, na I need to find some. Hadi uko like I need to find how I should be fucking.
Quick. Oh, amfikirii hivyo.
Unakumbuka ule
Okay, me I used to think ni ukiwa na mtu mzuri ndio ufikirie wengine.
nitaongea nisiharibu.
Ndio, lakini ukakuja ukasha.
Ukiwa na mzuri ndio unafikiria wengine wabaya wote.
Ukiwa na gari ndio unaonanga hadi Lamborghini yenyewe.
Ukiwa na kademu ndio unaonanga zingine nini.
Kabisa.
Kwanza wacha upate mzuri saa hii. Ndio mbaya, it's bad.
Kutoka kesho unaanza kuconfine sasa.
Ah, msini mislead, mimi sasa niko na mzuri.
Uko na mzuri? Ah, lakini kuna wengine wazuri.
Okay, that's nice. Umesettle? Uko na kamtu? We, angalia kamera yako.
Wait, amesema amesettle.
Hebu ambia kamera yako.
For real, manze.
Eh, mimi nao Pintu akisettle it's a sign to me.
Mi sahi.
I should
It's a sign.
By the way, mi nimesettle, manze.
Kwanza mimi wacha
be next.
Like nimesettle.
tuseme tu hivi.
Mi sasa sitaki story nyingi.
Mimi mwalimu ukisettle ile literally nione tumeenda Rorasho, tumeenda. Hiyo ni wedding. Nitajua I'm next in line ama PV.
Mimi hata si wedding.
Ah,
Mimi hata si wedding.
Direct.
nataka tu ruracio.
Ruracio tu. Tukienda ruracio I'll know
Rorasho.
Nataka tu ruracio.
it's time.
Rorasho.
Nataka tuende Nyeri.
Rorasho. Twende Nyeri tu.
Juko ni Nyeri.
Pia ni Nyeri.
Eh.
Hiyo ni road trip inakaa fiti.
Eh, nataka tuende Nyeri.
Thank you. Tushafikiria. I love it.
Mbaya sana.
I got you guys.
Road trip na chakula ya
Okay. Nitawaanzishia.
Uh-huh.
Eh, nitawaanzishia.
I'm next.
Eh, I will lead.
Ukimaliza unikumbushe.
Eh.
After PV nitakuwa hapo.
Ni sawa.
Lakini
Unajua tunaenda na age pia.
Nitawaanzishia.
Wewe ndio mzee huyo, alafu
Lakini usahau job mo pia.
mimi ni mkinikumbusha.
Jomo anafaa kuwa mbele yako.
Utuanzishie.
Anafaa kutuanzishia. Then
Eh,
Si
wewe
nifuate.
niliwaambia mambo yake ya usiku. Ashajipanga.
Niliona.
Oh, hadi wanaenda ma night walk.
Kitu kingine na ngoja ni ruracio.
Nilikuwa nimesahau.
Man. Hamjafika hapo nyinyi.
Ah, Job Mo.
Mshafika hadi night walk.
Hamjafika hapo like mnaweza kaa tu hivi mseme
Guy guy mwathani.
God damn it.
like we just have just a walk, like we just talk issues.
Let's take a walk. Let's take a walk. While we are emptying our minds.
Eh, manze, mkirudi kwa nyumba like mko different from the way mlikuwa mmetoka.
Tusikae hapa tukosane tena. Tukatafute mpya.
Ebu, I know PV is a chaser of nature as much as anakuanga
Ah, my days.
Mimi
all big big masculine and stuff.
nimechase, nimechase.
Anakuanga inakuanga, what's the word, Chauvinistic.
Nimechase, nimechase, nimechase.
Anakuanga forever chauvinistic, but bado he appreciates nature, he appreciates romantic sessions.
Sure. Kuna ule tu bado kuna naye.
Na argument moja yenye ananipianga ni ati si ati mi nimepeleka huyo dem, pia mi na enjoy.
Hapana.
Unaona venye nimeenjoy.
Eh, pia mimi na enjoy. By the way, ni kwa maboy.
Ebu
Kupeleka dem out haimaanishi ati ni dem pekee ana enjoy.
Exactly. Pia wewe ulikuwa unataka
Ukiangalia hiyo pande like utakuwa confused hiyo You should.
I think bibi na kusupport. Unaona for me nikiplan like a date out.
Uh-huh.
It's all about me, then natafuta company.
That's the point. I need exposure.
Because I just don't want to be there alone.
I need exposure. Alafu siwezi enda peke yangu.
Sitaki kukua then the perfect mtu anakuja kwa akili ni hiyo mtu wako sasa ndo anakuja kwa akili.
Amenikumbusha siku ya
Una get? Like
amenikumbusha siku yangu.
Lakini kwake lakini kwake ni yeye main point.
first ulikuwa ni wewe.
Yeye anafaa kuwa ajua yeye ni yeye main.
Exactly.
Lakini tukikuja pande yangu hapa, I'm not.
Lazima muoneshe mtu but wewe ulikuwa unajua pia mimi as Pinto I need this.
I need to go out. Nimekaa sana kwa nyumba.
I need this manze. I need this.
I need like to socialize.
Unajua kuna siku nilijaribu hiyo mambo na ika backfire like
Unajaribu na watu wataki jaribu.
Lazima ulikuwa na plan juu yake si juu yako.
Eh,
no,
The moment umeplan juu yako mcultures,
ina work.
everything flows.
hata asipofanya anything ama nini,
Hata
Utaenda.
uko like I did it.
sipokaa uko comfortable.
Hata mimi sienda date solo.
Iko well. So mi niliplan about me, bibi anajua. I planned everything about me literally. And ilikuwanga freestyle, tukaendanga, tulikuwa tumeenda Burna Boy.
Ah.
Msee nakwambia Eric plan about you and you remain about you ever.
You.
Na business.
Ever. Ni mbaya.
Sasa ule ndivyo mtu si wako.
Haikuwa ilikuwanga mtu
Mulikuwa maybe situation unaona?
Hata alimuokota tu.
hiyo ile mtu wewe nile uko like we ni kama unaweza lakini
Sasa involve mtu anakuelewa, mtu anajua
Ushaisikia dopamine?
bado but ameweza in terms of physical.
ushaenda na dem maybe
Ushaisema wewe unaenda ku experience as in this is for me. Then unafika huko, then dopamine ya akili inakwambia unahitaji msupa.
Ehe.
Unahitaji msupa. Unahitaji msupa mzee. Then the next person you
Okay. Uhitaji mama, unahitaji msupa.
Nakumbuka
hapa si kwa mama,
ni
Unahitaji
hapo ni kwa msupa,
msupa.
msupa.
hapo ni kwa msupa.
Oh, I like that.
Na unajua msupa sasa, msupa akikaa, msupa anafaa kubamba hiyo mbaya.
Exactly. Like una expect end results.
Msupa hapa.
Eh,
Msupa hapa alitupeleka.
Hata lazima hata before akuje uconfirm, uko days gani?
result must wow. Oh, hakuconfirm. Hakuconfirm.
Ah, ni mbaya.
Haikuwa hiyo. The issue wasn't forever that.
So
The issue ilikuwanga hivi.
hata kala ya gari yako hakuna kitu aliconfirm.
Ah, ah, ah. Ay, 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 ah, no.
Huyu aliitisha tu gari.
Walai. Zi, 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 zi.
Ati niliitisha tu gari. Gari nilikuwa nimeionyesha.
Ai.
Nikaonyeshwa ni Toyota
Ulisema tu model.
Mbona
Enough.
2020 model.
hata
Ilikuwanga 2020 model, iko na hatchback iko fiti, iko na mbele
zi engine ilikuwa ina knock.
Hata kuangalia engine man.
Mbele na nyuma zilikuwanga fiti.
Saa 7 usiku inaitisha mechanic.
Iliitisha mechanic saa 7 usiku.
Nimekumbuka hiyo story manze. Ati azi tusiende huko. What if? Ati kurecommend kwa bili yako.
Kwanza usikie alikuwa na recommend. Usikie anatuambia tuache kuenda sijui pale ingine, tupitie Karen.
Eh.
Ati Karen itakuwa 24/7.
Eh.
Itakuwa open.
Hello.
Na saa hiyo usha exceed spending yako ya hiyo event na hiyo mwezi.
Kwa bili yako. Eh, manze. Usha inaitwa kwa physics exceeding what?
Zi, hiyo event unaona budget ulikuwa
Najua nasema yenyewe.
Ushapita.
Usha exceed.
So, mi nilikuwa naangalia master na gari yake hapo.
Ai.
Nilikuwa so mimi nilikuwa confirm yeye as
Unacheka tu. Eh, manze.
alafu saa hiyo
in yeye anajua venye tulikuwa tumepanga iko hii na hii.
Anajua hata tukifika mwisho anaweza come through yeye.
Alafu anajua venye tulifanya, so anajua like sina gari.
Eh, si anakulimit anakuambia hisi si necessary.
Si fiti hapo forward.
Eh, lakini yako ule wa hapana ni
Unaitisha Karen.
tulipelekwa 4 5, ilikuwa 4 ama ni 5, tunapelekwa Karen.
Almost.
ni mbaya.
Imagine saa 10 usiku unatuitisha sijui KFC chicken nini.
Alafu saa hiyo uko deadbeat, like you are fucking deadbeat, like umeenjoy akili exactly, hata
Eh. Pia akili imechoka manze, hata uzimbao hapo manze.
Jana hata sijui
Eh,
morning glory haiwezi.
Karen usiku.
Wewe
hiyo huwezi
Hata
unataka tu uende hata ushike 2 hours sleep ndo usikie sasa kama unaweza endeleza hiyo mambo ingine.
manze. Eh. Ulale, uamke, uendelee tu na maisha yako ya normal ya mwananchi anayeteseka.
Umekuwa ukitravel the whole day.
Ya normal human.
kijana aliona siku refu
Eh.
Hiyo nayo ilikuwanga the worst, worst event day ever.
hapo.
Mzee I can imagine, manze, I can imagine.
Unasemaje? PV will bear witness to this. Juu alikuwanga driver, nilikuwanga hapo kwa passenger princess na demu wako mademu wote walikaa nyuma, mimi sikuwa na give a fuck.
Mm. Nyuma manze. Eh, acha wakae huko.
So, it's about boys, man.
It's about us boys. It's we men.
It's always about us.
Shida ni venye anaitisha KFC na yeye tuko katika forest ndio mimi naitisha.
Backbench anaitisha KFC.
Imagine hapo natupea recommendation ya place tutaenda 24/7.
Zote.
Si zote.
Alafu no.
Anajua legit.
Najua place tutapata tuko open.
Hii sijawahi kuambia PV. Tukiwa kwa BNB,
Acha fuel.
After usiku ehe.
tukiwa kwa BNB, aliimba ngoma zote za Toxic Lyrikali.
Ukupewa. Ni mbaya.
Ai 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 ai.
Oh my God.
Sisi ndio tu ai azi ni mbaya manze.
Hiyo hata ningeweka simu pahali safe. Hiyo ni nini?
Ni mbaya.
Zote na naimba fluently na ni dem. Ukiangalia dem na uangalie uko like really? Really?
Is this you?
Wrong number.
No. So tukienda tukirudi Mata, Hiyo petrol station ilikuwa inaitwaje? Ni Kenol ama ni Rubis?
Rubis.
Rubis.
Rubis hapo SLS. Hapo nyuma ya Pastor Ng'ang'a.
Ile ya Salasa ndio tuingie nini? Super Highway.
Yeah, ndo nini Mombasa Road.
Msee, nilimblokia hapo.
Unaingia expressway.
Ametoka hiyo amechukua Uber hapo, no waiting.
Akatoka.
Chill date, chill fucking date.
Ushasikia kama umetolewa mzigo kwa
That hiyo kitu.
Ushasikia kama umetolewa mzigo after umechoka like for 2 kilometers.
Thank you.
Now it's
Acheni nipumue guys.
ati
Alafu ni ile haujai kuwa violent na msee. Like unaangalia hivi hata wewe unacheka juu station inakubamba hadi wewe mwenyewe.
Yeah, exactly. Then uko zile like hapo zile. Unajua umeniita hapa. Unajua umeniita hapa.
No.
ilikuwa hivyo, unajua ilikuwa
Unajua unaweza fanya kitu ushangae.
No, hakukuwa na hizo ni wewe umeniita hapo.
Eh, manze.
It was we were friends.
lakini huyo dem alikuwa na act hivyo.
We were friends. We were friends. We had gotten to know each other. So we were going like kuenjoy kama marafiki. Unaelewa?
Au kumwelezea vizuri.
But marafiki kuna limits.
Eh, but hapo maybe
Unaelewa marafiki kuna limits. Haufai kukua tu like kila kitu ni mimi, kila kitu like it was
azi huku niambia
I think huku clarify
fucking
ya kumwambia venye
manze, hukumwambia.
no, I enjoy
Hukumwambia sasa kuna mama, alafu sasa kuna wewe rafiki.
kuna wewe, yes.
Hapo ataweka limits.
Na wewe kuna vitu nafaa uitishe, zinaitishangwa na ufai
Eh, manze na mi kwanza
hiyo time sikuwa na mama
kuitisha
manze.
hata sijui manze
Mi kuna beshte yangu huitwa Khalid. Hata tukienda na yeye wapi, tucheke aje. Apigiwa na mama, ako like mwenye ameteka, mama anapiga, tulia.
tulia anapiga
Mama amecall. Hiyo respect manze uko Ndio najua manze nisipochukua ya mama kesho.
Namwambia hivyo Khalid, tunakuona we malaya mtu wewe, you
utalala, utalala nje, utalala nje.
Nitalala nje, unaona?
puny.
And mi na feel pia like at any time kama dem acha jua position yake. Umemleta kama nani? Because okay, sai kusmash at aimati
Mimi nakuwaga mbaya. Eh, by the way, sahi kwetu ishakuwa
Aimati
hata na ukimuonesha uko na mama na unamrespect, udem atakuwa zile like manze I need a guy like
like it doesn't matter.
we ni noma kama kuna yap.
this. Hata ataperform. Hata like atajaribu.
Si hivyo ndivyo mnamuonyesha
Lakini juzi kuna wengine wamepiga guy, hii haifai kusemwa saa hii.
Atajaribu. Manze kuna watu wamepigana juu yako ama uliniiti ni juu yako.
Oh, ni we si juu yangu. Haikuwa juu yangu man.
ilikuwa juu ya ni venye yako anatoa the main point, lakini ilikuwa juu yake. Ilikuwa napigana juu yake.
Kuna watu wamekupigania.
Sasa story ni yangu ama ni yako?
Bana, na hata si wale mamanzi tunajua, ni wale mamanzi hatujui.
Sasa story ni yangu ama ni yako?
Sawa, tuambie main story.
Hata hiyo story sitapeana saa hizi. Juu hiyo story bado haija nini?
Ah, mimi naweza peana. Mimi naweza peana.
Haijamachua.
Walipigana juu yake hapo klabu ingine iko hapo nje. Walikuwa wanakula mayai.
Fuck, isikuwe ni siku nafikiria.
Alafu akamuona.
Juu kuna siku nimekuwa Havana
Watakuwa
Enyewe unaweza jua vitu haziyuko.
HB. Ni venye sikuwa nataka kuinterrupt.
Napenda venye unajua vitu haziyuko.
But nilikuwa na mcultures place hapo.
Ulikuwa unamuona? Eh, anakunywa hadi hapa siku.
HB. Ni last weekend.
Mimi ukaniona HB.
Guy.
Cheki huyu kijana mdogo.
So ulimuona HB. Enyewe you're coming close to the point. You can't.
Isikuwe ni hiyo siku, isikuwe ni hiyo watu nafikiria walikuwa na wao cause si wao, niko sure si wao.
Ah,
Nani walipigana basi?
usikii like
Hawakupigana. Like you guys are so peaceful and I was like, na ndio tulikuwa na yeye.
Unajua unaweza kuwa bloody
Oh,
you are the
fucking.
ulikuwa like ni boys wangu ni wa TRIBE 18.
kind of role model I wanted.
Namuona kwa like siko nataka kuingilia story zenu juu sijui nini imewaleta hapo.
Mimi ni ma bloody fucking.
But you guys are having a good time.
Ah, ulituona wapi hapo?
Siniambie ni time. HB.
Nje.
Zi ndani.
Mara ya mwisho, bouncer ndo alikuwa anawatoanisha.
Ai, wewe. You are cheating. You are
Walai.
Juu mmoja anasema mkalie ni wa miayo, mwingine anasema ni wa miayo.
lying.
Juzi tumefanya hivi na yeye. Hapana, ni mimi tulifanya hivi na yeye.
Man, you guys can lie.
It was before.
By the ebu viewers saa hizi tuwaambie these people can lie.
So manze, hebu kuwa tu
Wame create their own story yenye hata
Hata ni venye OCPD walikuwa meeting huko Mombasa. I think ni angetuma hiyo shughuli yako.
ungekujiwa.
Hiyo iko inataka na polisi.
Na mtu akiwaangalia hivi anaweza dhani mko serious.
Yani you guys najua mlikuwa.
Si ni serious.
Serious.
Walipigana juu yako.
Najua mimi nikiwaona I thought it's a friends thing.
Eh, by the way venye wamezoea friends.
Ama dem wanakuja pod next.
Friends thing. Kumbe madem wako na intentions.
Hata wanakuja pod next.
Okay, wanakuja like, okay, actually wacha tu niseme basi.
Hello? Next Tuesday nini guys?
Juu mmenipush.
Primates, nitawaleta tu.
Mmenipush. Moja anaitwa Vanessa, she's a super host, you know her. You know her, she's the super host.
Host, yeah.
31st mliona ile mambo yake alifanya.
Host, yeah.
Aya.
Host.
She has a friend, Naila. Naila, they will be coming with Naila. Naila ni content creator na activist something. Hivyo, na opposite of chauvinist ni feminist.
And like a goddess thing.
Ni feminist.
Very feminist.
So they will be coming on the pod in 2 episodes time.
So wait, wanakuja hiyo vita ya kupigana juu yako, wanapigania hapa kwa set.
Au mwenye no, wanakuja but hiyo story wanaijua, so they will clarify that story.
Hiyo siku tutayarishi. Oh, ni watu wanajua hiyo story.
Walikuwa huyu mwenye anasema amjui, amukuwa ulikuwa na Rumori,
Hatutaki third party. We know the story. Unaijua? Si hatutaki clarification
Zii,
ulikuwa Nyeri.
muda.
wacha hiyo time. Kuna hii time last The last, okay, sitaki kuchoma, but the last time ulikuwa HB, unajua wewe.
Ah, hakuna. Hakuna. Amjui shit, amjui.
Hiyo time ndo nilikuona.
Ni hiyo. Na ni hiyo siku.
Na mi I was there.
Juu nasikia hatuko tunajua hiyo story.
Lakini mko invested na story haziwahusu.
Hapo ukataja place mimi najua hata mimi. Si umesikia nimesema na nikasema ni yao.
But I was there.
Anyways, tukiwind up, kuna ka story tu kamoja nataka tuguzie before tumalize.
Sure.
History ya soldiers in Russia, Kenyan citizens being evacuated and taken kukua nini soldiers in Russia.
Eh, manze wana mistreatiwa hadi vibaya.
To soldiers in Russia.
Ai.
Yeah. Unaonaje hiyo kitu?
Me, I take it like an opportunity.
Si fucking manipulation.
Me, I take it like an opportunity. Nikienda huko Russia, I'll be like Russian mafia. Ta, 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 hapa na hapa.
KGB.
KGB, I become KGB vibaya. Then I'll come back to the country like a KGB.
Ngori. But they are being taken to the front lines in Ukraine war.
Eh,
Yes, it's about you to survive. Hata hapa uko frontline.
Front line. Front line.
Tunaweza toka hivi ugongwe pale. That's a frontline. Ni venye hujui.
Front line uko war front, like hapo ndio marisasi zinafika za kwanza, bombs zinafika za kwanza, grenades zinafika za kwanza.
As in, unaona the enemies. Si ndio sawa?
Everything bad comes at you first.
Eh.
So unajua mtu wako front line ni mnyama.
Eh.
So unafaa kuwa wewe ukuwe mnyama.
It's about you to survive.
I thought it deep that hawa say hata sahii wakiamua ni kukuwa extracted watakuwa tu wanyama. Maana soja wa Uganda alirogwa juzi kuna soja jana. I checked Flag TV. You watch Flag TV? Yesterday. Na kuna huyu soja wa Uganda,
Nilikuwa noma sana by
so nani Bobi Wine alikuwa na lari. Kwa hiyo lari soja wa Uganda Special Forces aka assault nini citizens na followers wa nini wa Bobi Wine without nini
Bobi Wine. Bobi.
No reason.
any cause, any reason to.
Yeah, nilikuwa najua.
After that, few moments later alikuwa amechizi hapo anajiongelesha mavitu zake kama chizi fulani tu normal, like witchcraft in real sense.
Ni hao.
Eh, unataka kusema history ya church ni ukweli?
Ni hao eh.
And then it caught me thinking, is this really witchcraft ama tu ni normal biology?
Ama ni kipindi?
It's normal biology. Mwanajeshi mwenye ako na trauma mingi za akili zikiexceed analipuka
Yeah, zinaweza manipulate.
PTSD.
yep, anapatwa na PTSD, anakuwa wazimu, si ndio?
Piga mbaya sana.
So I don't give a reason ikuwe ni ati ni uchawi, I don't think, but it happened wakati wa Bobi Wine in the middle of the rally.
Okay.
So it gives context, unaona?
Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Na wanajeshi wa Russia huko pia wa what's your take on that, by the way?
Ni mbaya, to be honest.
Ni watu waende wakapigane Russia.
Waende wapigane.
Wewe ukisikia iko fit.
Vita idumu.
So mi nafikiria ukienda on like it's a personal decision, iko fiti. Juu wewe unataka kwenda kupigana. Lakini ikiwa something like ulidanganywa like hukuambiwa unaenda hivyo, uliambiwa unaenda kupackage, wewe ukajipata Russia kwa front line. Pigana tu, survive.
Fight.
Survive. Surviving is winning, manze.
Survive, there's nothing. Just survive.
Mwalimu, what's your take on this thing?
Kuna clip nilikuwa nimeona like a certain soldier amefungwa nini boma hapa hivi, like anaambiwa enda.
Land.
Oh, my mwenye alikuwa amefungwa
Unaitwa anaambiwa
Alafu
landmine hapo.
Kikuyu, enda manze.
mali alikuwa anaenda anaambiwa aende, unajua ni enemy lines.
Jo manze, like enda sijui nini nini.
Aende alipue huko.
I like
Akuwe suicide bomber.
Like walikuanga, unajua hii front, hii trench ni Russian trench, unajua war front venye
for me na feel like those guys wanatumanipulate.
Ehe.
zikuanga, hii trench ni Russian front.
Alafu hiyo trench ni
Then ukimove kidogo pale like
Ni kwa enemy.
like 200 meters.
50 meters, hiyo trench ni Ukrainian soldiers
Enemy.
Opposite.
trench. So anaambiwa ende towards them, suicide. Suicide.
It's good. Be a suicide bomber.
Okay, for me na like na feel us na manipulate. And kind of okay, sitaki kuingia story sana though.
So unafikiria wasi wakitolewa Kenya wanaambiwa aje?
Hmm?
Wasi wakitolewa Kenya wanaambiwa aje?
Sio wamepigiwa ma promises na Kasongo, obvious anawaambia.
Juu kuna kitu
Kasongo.
Eh, like anawaambia ukikufa familia yako
anaambiwa ameenda Russia kuosha.
Si soldiers, si soldiers wa Kenya, citizens.
itapewa sijui nini na nini na nini.
Eh, si ndio maana
Wewe unakuja unakuwa recruited by a certain person mwenye anawaambia kuna kazi.
hata uendi training unapatiwa tu bunduki unaingishwa.
Hakuna training ya 2 weeks. They go for one week or 2 weeks training ya kumanage kupull shooting range.
Ah, on how to shoot. Just to pull the trigger.
They will go.
Na alafu mnapelekwa nini shooting range. Ati wewe ni ushakuwa soldier.
Iko fiti, wakuja okota wasi wote hawana kazi. If you survive, it's up to you. If you don't survive, it's up to you.
Unajua that shows that Africa we are so much underdeveloped.
Kuna proverb ya Kikuyu inasemanga graph imejora.
Means
Like it means like graph yako ishapangwa. Kama we, if you are meant to die kwa army, you are meant to die kwa accident,
Eh. Utade.
hiyo hawezi change destiny, eh?
ugonjwa nini, huwezi change. Like kama hii place ndo manze utanyuria, like hata ujiexpose aje, utakuwa unapata una survive. Kama yako ilikuwa imewekwa ni kwa ugonjwa ama ni kwa kuzeeka, utazeeka tu na hiyo.
So utakufia kwa army.
So watu wa survive tu. Huwezi kufia huko.
Unaona unasema hiyo graph inaitwa
Our dev, like tone yetu ya dev haiwezi kuwa yote iko kwa hiyo stuff. Some of us are meant for captains, like temporary settlement mark is. So like fanya survive ukijipata kwa front.
wengine ni ukimwi, wengine ni nini.
Ukijipata huko una survive tu, si ndio?
D14 naye ajichunge, hiyo umesema. Hiyo umesema.
Director man.
Haki ya Mungu, wallahi wadau wangu.
Hiyo ndio itamaliza.
To wind up, manze, anything you guys have to say, it's open to the mic, manze.
Go to Russia and fight.
Go to Russia and fight.
If you got no other option in Kenya, fucking fly to Russia. Kuna otherwise.
Kitu napendanga venye unakuanga tu. Iko sawa.
Ukisurvive utakuwa uko on point mbaya sana.
Iko sawa namna hiyo, mwalimu.
Me, it was nice having you guys, manze. Up to the next.
Up to the next episode.
Na usomee ualimu.
No,
Ah, ni title poa manze, unaheshimiwa.
tuko na mwalimu Pinto hapa katikati yetu, tunapiga na yeye podcast hapa.
Ni title. Ni title.
Ukitaka title, you can do that.
Somea ualimu.
Lakini ikiwa hutaki title you need like cash, like it's not a good.
Ni title.